Naomba mwingine anisomee pale Matendo ya Mitume sura ya 18 na mstari wa 6, tukaguse mahali pale aliposema Paulo ya kwamba mimi ni safi. Ndio maana yake.
Anasema walipopingana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Haleluya.
Amina.
Naweka fimbo sasa. Haleluya.
Amina.
Paulo alipoona wanaanza hata kumtukana Mungu akasema rahasha, naenda sasa kwa wapagani. Ndio maana kulikuwa na nini atamke kwamba ni msafi? Alikoga sana, akasugua na sabuni sana, alifanyeje? Haleluya. Sasa nataka niwaambie, Paulo alipopigwa na nuru kutoka mbinguni, Bwana Yesu akiwa kule, alipoisumbua kanisa, alikuwa mchafu. Haleluya. Kilichoendelea, alienda na kanisa pale. Alienda kwa sababu ni kipofu kwanza, wanamuongoza mpaka akafika pale. Yesu akamtumia mtu kwenda kumweka mkono. Haleluya. Na alipomweka mkono, kulipona mambo mawili. Ya kwanza, kipofu akaona. Ya tatu, akasafika kabisa moyo, maana alipomweka mikono Roho Mtakatifu akashuka kwake, akaanza kusema hata kwa lugha nyingine. Haleluya. Maana yangu ni usafi. Haleluya. Sasa nataka niseme, sisi sote hapa naona jamii hii imekwisha batizwa. Na mimi nilibatizwa na mzee yule aliitwa, mzee mwenzangu anaitwa Wanjala, kwenye mwaka wa 66 pale magereza, maana kulikuwa na dimbwi pale. Haleluya. Sasa nataka kusema, je, Paulo ametamka kwamba mimi ni safi, na maana yake kwamba si mtu wa kawaida katika moyo wake, isipokuwa amesafika na damu ya Bwana mpaka ndani yake, na kwa sababu hiyo anakuwa na nguvu mpya tofauti na alivyokuwa. Uadui ukawa umemalizika, akawa amejaa neno la Mungu. Haleluya. Sasa nasema tena, Yohana anatangaza katika ubatizo wake, anasema mimi nawabatizeni katika maji kuhusu toba, ambao walikuwa wakiungana. Ni kweli walifanya hivyo. Akasema lakini Yesu atakapokuja atawabatiza nyinyi kwa tabaka mbili. Haleluya. Tabaka ya kwanza aliwabatiza kwa moto, ya pili aliwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo watu hawakuitenda dhambi, haiwezekani. Haleluya. Hivi mnanielewa ninachosema? Hakuna kutenda dhambi. Vitu hivi viwili vilipoingia katika moyo wake vilimwezesha au viliwawezesha kushinda kila dhambi, kushinda kila dhambi. Tatizo letu tulilo nalo, tumebatizwa, ni Wakristo, tunaabudu, tunamwimbia, lakini dhambi bado inaishi ndani yetu daima. Haleluya. Hili ndio tatizo letu la watu wa sasa. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ulianza kuwafanya kuwa wapya, wenye kusimama imara, Wasiotenda dhambi, narudia kusema wasiotenda nini? Dhambi. Hebu mwingine alisomee kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana sura ya 5 mstari 18. Mwingine alisomee waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari 18. Ehe, ni kwa
Anasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali
Piti shida kwa pigiza chini na kuwaumiza na hata wakakosa la kufanya, ingawa yeye ni Mkristo. Haleluya. Nataka kusema hivi sasa, kama shetani hamgusi, mnaonaje? Nataka tusafi. Bwana, nazungumza usafi, si usafi wa dongo Ulaya hii au sakafu hii, la hata, ni moyo, roho, haki, mawazo, fahamu, vyote vikitakaswa Baba, na yule hasogei kumgusa mtu. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, sisi ni Wakristo, kwa nini tunaguswa? Kwa nini tunabamizwa? Siku moja huko Morogoro, mchungaji alikutwa yuko kwenye mabua. Haleluya. Hivi mnaelewa kusema? Alikutwa kwenye mabua, ana mambo yake, si mambo ya Mungu. Amesahau aliyohubiri kule kanisani siku zote. Amekuwa na mahubiri yake tofauti, na akabambwa, akatolewa hata uchungaji. Haleluya. Nina maana kusema huyu hajatakata, si mweupe, si safi. Maana shetani yuko amebeba, anatumia, anaweza akatufundisha hata hapa akahubiri kabisa, lakini nataka niwaambie kwamba yule hakuwa safi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwingine atusomee pale tena, yaani Wakorintho wa kwanza sura ya 6, tuanze na mstari wa 9. Mstari wa 9.
anasema, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
Endelea tu.
wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Anasifiwe. Nataka niseme ukoshwa, usafisho upo, lakini hauji hivi hivi kwa sababu ya kuamini Kristo kwa Mwokozi wako na kata, mpaka vitu vile viwili vije kwako. Haleluya. Roho Mtakatifu na utakaso wa damu ya Bwana katika wanadamu wote. Haleluya. Kama sivyo, ungali mtu wa kawaida, na uimbe si kitu, na uhubiri si kitu, na utende chochote si kitu, bali vitu hivi vinaposhuka kwako hakika vinakufanya kuwa Kristo original. Haleluya. Mkristo mwenyewe wenyewe, chombo kilichookoka toka nje mpaka ndani. Haleluya, haleluya. Nataka niseme tena, unisikilize kwa makini. Nasema na wajukuu. Haleluya. Wengine ni watoto, sio wote wajukuu, lakini namba kubwa ni wajukuu, kwa sababu nimejaliwa kukaa miaka 97.
Kwa hiyo mnahusika kuwa wengi wenu ni wajibu. Haleluya. Nasema mahali pengine ninasoma, wewe una jina kama ni uhai, lakini umefanyaje? Umekufa. Hiyo nasoma katika kitabu cha Ufunuo. Jina lipo Jackson, jina liko Mele, jina liko labda Margaret. Haleluya. Lakini matendo yanakana, yanasema sio hapo, sio penyewe. Haleluya. Je, tufanyeje? Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kama 5 sijakosea, anasema Mungu alitujalia kujalia kwetu kwa ajili ya kutii, kutii kila jambo, kushinda kila jambo. Huko ndiko kulikosema, huko kulikofanya wawe wa Kristo halisi. Hata kitabu kinasema katika kitabu cha Yohana, wakati Yesu anasema na ile Msamaria, akasema hivi, Mungu anawatafuta wanaoabudu kati ya roho na nini jamani? Na kweli, sina uongo, sina mradi, na kweli, tendo kwa tendo, shinda. Hebu msome, hebu nisomee Rumi, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 20, 35 mpaka 36. Naomba.
8:20.
Sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 37.
Anasema, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Sawa.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ndio.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Asante sana. Kumbe tunaweza tukashinda na zaidi ya kushinda. Sio nusu ya kushinda, sio robo, sio moja na. Hapa tulipo kuna moja na. Haleluya. Wengine nusu, kirobo. Haleluya. Hatutaki Ukristo hata Mungu hataki. Hataki. Hapa watu wa Mungu, huyu ni Paulo ambaye alikuwa jambazi, sio jamani? Alisumbua kanisa, aliua, alifunga, lakini kafikia kuokoka mpaka akakubali kuwa ametakasika. Anataja mwenyewe, anasema kwamba mimi ni safi. Sio safi kwa kuoga sabuni sana, sio kujilinganisha chochote kile, labda hata mambo ya kitungu, la hasha, ni Yesu kuwa moyoni mwako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kumbe inatupasa tushinde zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Nisikilizeni jamani, na mtafsiri ninachosema, kushinda zaidi ya kushinda, sio nusu, sio nusu. Haleluya. Wafilipi, naunganisha na hilo. Wafilipi 3:13. 4:13. Pole sana. 4:13. 4:13. Wafilipi 4:13.
Anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Haya basi. Kumbe nayaweza yote kuanzia la kwanza na la mwisho. Yote nashinda. Sishindwi. Haleluya.
Amina.
Amin.
Amina.
Huo ndio Ukristo maana yake.
Hapo hakuna kubahatisha, si robo wala si 1/8 wala si nusu, ni kamili na kuzidi. Haleluya, haleluya. Nazungumzia kwenu wajukuu zangu, Ukristo huwa kawaida eti Sabato ina mbuya. Haleluya. Msabato vijana wetu wa sasa wamezaa nje, si ndio jamani? Wamezaa kabla haja, wamefunga ndoa huko huko na nishera huko huko na ukumbi huko, wana watoto nje. Haleluya. Hao vipi? Lakini sio hao tu vijana peke yao, na baba mtu wako wengine hivi. Amechaguliwa mzee wa kanisa, lakini tena mzee wa usharati. Haleluya. Amechaguliwa kwa shemasi, kumbe shemasi wa matusi. Haleluya. Na wangumi, mateke na bwana yuko pale pale, hajapungua. Mradi yuko kanisani. Sitaki na Mungu hataki. Haleluya. Na Mungu hataki. Anasema wanaofanya uasherati kama alivyosoma huyo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 alianzia na mstari wa 9. Anasema wazinzi hawaendi mbinguni, yaani hawakai kwenye mji wa Yerusalemu, atakayeshuka nao Yesu. Na wauaji, anasema na wahiraji. Haleluya. Lazima tupate kujua uhakika kwamba tunaenda mbinguni vipi. Kwenda mbinguni na hawa alipo hilo hapo 0-0. Haleluya. Haleluya. Naomba mchangamke, mchangamkie Mungu kwa matendo na kwa tabia na kwa mwendo. Haleluya. Haleluya. Ukristo sio ngoma ya lele mama. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye mizigo nitawapumzisha. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Na wahakikishia Ukristo wenyewe ni kuacha la kwanza mpaka la nini? La mwisho. Soma Luka. Luka 14 na mstari wa 33.
Anasema basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Huyo ni Yesu mwenyewe anajisemea mdomoni mwake. Katika kitabu cha Luka 14 na 33. Asiyeacha yote, yote, sio mbili, sio tatu, yote kuanzia la kwanza mpaka la mwisho, anapiga teke anakwenda huko. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu. Ujulishwe leo kwamba huyo ndio mwanafunzi wa nani? Mengineo hapana. Si kweli. Tusipake mafuta mtu asiye kwamba mwezi mmoja. Haya, hata uso hautang'aa. Haleluya. Msomaji, hilo somo tunaliunganisha. Soma nani Yakobo. Tunaliunganisha na hilo. Mnisikilize mimi babu yenu, hata aliyesema huyu aseme, namwambia Mungu ambariki. Na nyinyi mliosema amini, Mungu awabariki. Yakobo 1 kuanzia mstari wa 10.
Anasema bali tajiri kwa kuwa ameshika. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
Sawa sawa. Hakubaki kitu. Haleluya. Amen.
Sheria. Jamani, si ndio? Kama vile Wayahudi walikuwa ni watunzaji wa nini? Sheria, wale Mafarisayo, Masadukayo walikuwa ni watunzaji wa nini? Sheria. Lakini hatuwezi kutunza sheria yote moja ikawa sivyo, na kama ikawa sivyo, yote imeharibika. Haleluya! Hebu soma, unajua vingine hawajasikia sana.
Amen.
Maana mtu awaye yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Ehe. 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 Zote hakuna zina, hazina kazi. Jamani, zote hazina nini?
Hazina kazi.
Kazi. Fanya jumla hii